Mtazamaji kuzidi kuungana nasi. Na binadamu mara nyingi huwa ni mwenye kulalama kila wakati kufuatia kutotosheka kwa njia moja au nyingine. Lakini utabadili kasumba hii punde tu unapokutana na watoto wa mitaani wanaong'ang'ana kujiingizia mpunga licha maisha kuwa magumu, japokuwa hawakati tamaa, alimradi tu wapate mahala pa kulala, kula na hata kunywa. Mwanahabari wetu Christine Kamau anatupa uhondo kamili wa taarifa ifuatayo.
Mara nyingi watu wengi hasa wakazi wa jiji la Nairobi wakikumbana na watoto wanaoishi mitaani, taswira kamili wanayotoa huashiria kughadhabishwa kutokana na mavazi yao machafu na pia kuogopa kutokana na dhana kuwa wao ni wanyakuzi mitaani au si watoto kama wengine katika jamii. Japo kuna wengi ambao huwa na utu na kulazimika kuwapatia chochote kile walichonacho mfukoni, na kama wasemavyo Wavyele, mkono upeanao ndio upatao, ishara tosha kuwa atendaye mema mwishowe hufaidika kwa njia moja au nyingine.
Babangu alikataa mimi si mtoto wake. Mamangu alikufanga kitambo nikiwa mdogo. Babangu akaniambia naenda kwa mamangu Nairobi. Sister mamangu kuja, nikamtafuta nikamkosa, nikaanza kuishi street.
Mamangu alikuwa ananitesa tuku mimi na sistangu, anatulipia shule. Kenda huko anakunywa pombe, anakuja anatupiga. Mimi nikamwambia sistangu, mimi sitakaa huku nyumbani tena, mimi nitatoroka. Akaniambia tutatoroka na yeye. Sisi tukatoroka tukakuja huku Nairobi, tukaanza kusurvive huku Nairobi.
There are some things that help a child to stay in the home. Is with the parents who care, who give food, give protection, give love. And those things are so attractive and they make a child to stay at home. But when those things are lacking, a child will definitely think they exist elsewhere.
John na Mary, ambayo si majina yao kamili, wanadokezea namna ilivyowagharimu uvumilivu wa hali ya juu kustahimili maisha ya baridi na ya upweke mitaani.
Sasa kulala kwa baridi, tunavuta gaa mpaka wengine tunawabeba mbio mbio tukiwapeleka Kenyatta wapasuliwe kifua.
Kukaa kwa streets ni vibaya kwa sababu nasumbuliwa na vijana na kulala kwa baridi na kuomba pesa.
Kulelewa katika mazingira ya matatizo na shida ambazo hazitatuliwi zaweza kuchangia pakubwa kuwa na utu uzima ulio na changamoto.
So if a small child starts with trust versus mistrust. That's why it needs to have a caregiver that trusts. Because if you have a caregiver whom you know will beat you up, you develop mistrust.
Hata hivyo, Mary na John ni mojawapo wa watoto wa mitaani ambao wamenufaishwa na kupewa ulinzi katika kituo hiki cha kurekebisha tabia cha Nairobi Children Remand Center ambacho kimechangia pakubwa katika ufanisi wao. Na kama anavyotueleza meneja wao, hivi ndivyo safari yao ilivyokuwa.
Nairobi Children's Remand Home is a statutory institution established under the Section 50 of the Children's Act. It was established in 1957 to take care of children who are in need of care and protection and children who are in conflict with the law.
Na je, ni mikakati ipi imewekwa na serikali kuhakikisha kuwa maslahi ya watoto wa mitaani yametekelezwa ipasavyo, hasa katika vituo mbalimbali vya kurekebishia tabia ya watoto hawa ambao hawana malezi ya wazazi wao?
The children who are in need of care and protection, these are the children who have been found to be without proper care. These are like the street children, the children who are found begging, the children who are abused either physically, emotionally, or sexually, children who are facing danger, for example, FGM, and any child who does not have proper care.
Lakini nini haswa kinachohitajika ili kukuza mtoto ili awe mtu mzima mkamilifu? Daktari Wawire anafafanua zaidi.
These three institutions, the family, the home, and the church, are very important socializing agents for a child.
Because it's through the home, the school, and the church that the human tradition is passed on.
Na kama tu watoto wengine wale, watoto hawa wana haki ya kusoma ili kutimiza ndoto zao za baadaye.
Mkuu mkubwa anataka kuwa nasi.
Hata mimi nikiwa mtu mkubwa nisaidia wengine wenye wako street ball.
Hata hivyo, idadi kubwa ya watoto wanaoishi mitaani huwa hawafurahii kujiunga na vituo kama hivi. Vilevile, wanaokubali hupata nafasi nyingi za kujiunga na fani tofauti ambazo huwasaidia katika kujiendeleza maishani. Hakuna kitu muhimu duniani kama kuzawadiwa mtoto, lakini maisha ya mitaani ambayo mtu huhisi kana kwamba hapendwi kutokana na mateso anayokumbatana nao, lamno tu ni shughuli za kukuza na kulea watoto hawa litiwe maanani ili kuimarisha maisha na jamii. Christine Kamau, KUTV.
Shukrani sana Christine Kamau kwa makala hayo mazuri. Na mnaikumbuke kwamba watoto wa mitaani ni watoto kama wengine, hivyo basi ni vema jamii pana kuwakumbatia ili nao pia waweze kuwa na mtazamo mpya wa maisha. Tukiachana nayo ni kwamba serikali ya Kenya sasa inafanya juhudi kumaliza ugonjwa wa pepo punda unaowashika akina mama wanaojifungua na baada ya kujifungua. Kulingana na waziri wa afya Sicily Kariuki, serikali inalenga kumaliza ugonjwa huo nchini mwaka huu. Wizara ya Afya imepata imani ya uwezekano wa kumaliza ugonjwa huu baada ya shirika la afya duniani huu kutangaza Kenya kama nchi isiyokuwa na ugonjwa wa minyoo aina ya safura ambao hufahamika kwa Kiingereza kama guinea worm, ambao husababisha ulemavu na kupungukiwa kwa damu. Shukrani sana mtazamaji, napata fursa ya kuweza kwenda kwa mapumziko, lakini nitaweza kurejea sasa hivi na taarifa zingine.